Vikundi vya kuweka na kukopa katika kata ya Lodian Magaduru vyakabidhiwa mizinga ya nyuki 120. Vikundi hivyo kutoka katika kijiji cha Lopolun ni kikundi cha uhifadhi ni maendeleo, ardhi ni mali, kikundi cha Nalepo pamoja na kikundi cha Naisho. Msaada huo kutoka katika shirika la hifadhi za taifa TANAPA kwa kushirikiana na SENAPA Serengeti National Park ina lengo la kujenga ujirani mwema kwa jamii na kuleta maendeleo endelevu ya uhifadhi. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa TANAPA Bwana Martin Leboki, amesema mradi huo wa nyuki utasaidia kuhifadhi mazingira, kuchangia kipato kwa wananchi, lakini zaidi kuboresha uhifadhi katika ekolojia ya Serengeti. Kwa upande wa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Bwana Rashid Mfaume Taka, ameishukuru shirika la hifadhi za taifa TANAPA kupitia hifadhi ya taifa ya Serengeti kwa kufadhili mradi huo na kuongeza kuwa SENAPA inazungukwa na zaidi ya vijiji 200 katika wilaya Ngorongoro, lakini Lopolun imepewa kipaumbele kwa mradi huo wa jamii utakaosaidia uhifadhi. Hata hivyo, Bwana Taka ameongeza kwa kusema kuwa SENAPA wamefadhili ujenzi wa zahanati na nyumba za watumishi katika kata ya Maloni. Naye afisa maendeleo ya jamii wilaya Ngorongoro Bi Teresia Irafa amesema mradi huo utasaidia kutunza mazingira na kuzuia uharibifu wa chanzo cha maji katika mto wa Waso. Ameongeza kwa kusema kuwa watakuwa na mpango wa kuwawezesha kutafuta wadau wa maendeleo ili kuwawezesha katika masoko kwa bidhaa zitokanazo na nyuki. Hata hivyo, kwa niaba ya wanavikundi Bwana Isaya Seki amesema mwitikio wa jamii kwa sasa ni mkubwa na wapo tayari kuendeleza mradi huo kwa manufaa yao na kwa manufaa ya taifa kwa ujumla.